Utakuwa na huduma ya kutwa na bweni katika shule yetu ya Paradise Pre and Primary School. Ada kwa mwaka kwa mtoto wa boarding ni 1,500,000. Kwa mtoto wa kutwa ni 1,200,000 bila usafiri. Shule ni nzuri pamoja na sifa zote nilizowataja. Mkurugenzi ameamua atoe privilege au atoe ofa, kitu ambacho kwa shule nyingi ni ngumu kukisikia, lakini shule hii inaruhusu mzazi kulipa ada kila mwezi, kwamba kama mtoto wako ni bweni analipa 1,500,000 au ni wa kutwa analipa 1,200,000, unaruhusiwa wewe kama mzazi kwenda shuleni, inategemea na source yako ya kipato, ukajicommit na ukaomba kulipia kila mwezi. Kwa hiyo tutaigawanya ile hela ndani ya miezi mtoto anayokuwa shuleni, then tutakupa kiasi utakuwa unakilipia kila mwezi.
Mimi ninaitwa Boniface Shaw. Nafikiri mnanifahamu wote. Mnanifahamu wote, mimi ndio mkuu wa kanda ya kati ya mamlaka ya mawasiliano. Nilikuja kule UDOM tarehe 21 mwezi wa 4 kumalizia mchakato wa Cyber Star Competition ya 2020-2021. Na kumbuka nilivyokuja kule nilifurahi sana na niliwapa changamoto. Leo nataka mnipe mrejesho, kwa sababu mwezi wa 4 mpaka leo mwezi wa 7 kuna miezi mitatu. Nataka mnipe mrejesho, kipi mmehack ambacho ni positive gain kwa nchi yetu. Kwa mtanipa wakati mna conclude. Lakini leo na ndugu waandishi wa habari pamoja na sisi wote tuliohudhuria, hii ni hafla fupi sana ya kuhitimisha hafla iliyofanyika tarehe 21 mwezi wa 4 mwaka huu kule UDOM, ambayo ilikuwa ni kuhitimisha mahafali ya Cyber Competition ya mwaka 2020-2021. Katika shindano hilo au katika zoezi hilo la Cyber Competition, washiriki walikuwa zaidi ya 500. Lakini kwenye mahafali ya UDOM tulikuwa na washiriki 50 ambao waliweza kufika fainali ya lile shindano. Lile shindano ni kutafuta watu vijana bora, watundu na wenye utukutu wa kutusaidia katika kufanya shughuli ya usalama mtandaoni. Na wakati ninahitimisha niliwaambia pia kwamba utukutu ule ule wa usalama mtandaoni utusaidie kupata taarifa muhimu kwa ajili ya kuendeleza nchi yetu. Tuilinde nchi yetu kiusalama, lakini pia tugundue vitu ambavyo bora sana ambavyo wenzetu wanafanya. Kwa mfano, wakiweza kuhack wakapata formula iliyotengeneza vaksini ya corona, tutaipokea na sisi tutaifanyia kazi. Wakiweza kuhack wakapata formula ya kutengeneza ndege, tunataka hizo. Na niliwasihi wakati wanapofanya hacking, ile ethical hacking, wasifanye hacking ile ambayo ni ya udukuzi wa vitu ambavyo sio sahihi. Mfano udukuzi mapenzi, rafiki yako ana run na nani, niliwaambia wasifanye hivyo. Nikawaambia wadukue vitu ambavyo vitakuwa ni positive kwa nchi yetu. Kwa mfano, wajue watu wanaotishia amani na usalama wa nchi wako wapi, wanafanya nini, wasaidie vyombo vyetu vya umma vinavyosimamia masuala ya usalama mitandaoni, na wao pia wawe mstari wa mbele kufundisha wale wengine. Sisi wengine ambao ni mambumbumbu wa hiyo sekta, mtufundishe jinsi gani tutumie hiyo taaluma ili tuweze kuendelea. Sasa wakati ninamalizia ile mahafali kule, nilikabidhi vyeti, lakini kulikuwa na zawadi maalum ambazo ziliandaliwa kwa washiriki wa mwisho wa kwanza watatu. Na hizo zawadi leo jana nimeletewa kutoka makao makuu, nikafikiri kwamba nitafanya sio vizuri sana kuzikabidhi chukuchuku. Nitietie poda kidogo, niite ndugu zangu wa Ngasa na Uhondo TV ili waweze kuona hilo tukio na pia wahabarishe umma kwamba kile kitu mamlaka ya mawasiliano kilichoahidi kwa wale vijana pale UDOM wametimiza. Kwa hiyo leo tutatimiza hilo swala na sihitaji kuzungumza mambo mengi. Nikishawapa vyeti vyenu na zawadi zenu, nitawaomba nyie mzungumze neno moja moja, lakini majibu mojawapo ya majibu ya changamoto niliyowapa. Kama bado mtaniambia tumefanya, tuko 40 au tuko 60, tutaipambana kumalizia hiyo 40 iliyobaki by this time. Vinginevyo nawapongeza sana nyinyi nyote ambao mmefikia hatua ya leo ya kupata zawadi zenu. Ninaendelea kuasa kwamba Mtumike vizuri mahali popote mtakapokuwa. Sio lazima kuajiriwa TCRA, lakini unaweza ukaajiriwa polisi, unaweza ukaajiriwa usalama wa taifa, unaweza ukaajiriwa huko mtaani kwenye taasisi yoyote utakao kwenda kutumika baada ya kumaliza masomo yako chuo. Hii taaluma yako ya iliyokupa ushindi kwamba wewe ni cyber star, uitumie vizuri positively, ikuletee manufaa wewe binafsi, familia yako na taifa lako. Sawa eh? Leo kuna mambo mengi yanayoendelea sasa hivi mitandaoni kuhusu labda tozo nini. Serikali inafanya juhudi za kutafuta namna kila Mtanzania atashiriki katika kujenga, kuchangia ujenzi wa nchi yake. Sasa tunapofanya zile juhudi, saa nyingine kuna vitu vinafanywa na wataalamu wa kutoka nje ya nchi. Tungependa hivyo vitu mvifanye nyinyi, kukokotoa yale makodi na nini mpaka yaje yafikie pale, na kuona kama kuna mtu anataka kufanya uhalifu wa aina yoyote, watu wanalalamika, wizi wa mitandaoni. Hivyo vitu vyote lazima nyinyi mtafute namna ya kwanza namna wanavyofanya ule mchezo, halafu how to curb, unapambanaje, unazibaje mianya ile. Nyinyi kama wataalamu ndio mtatusaidia. Kwa hiyo baada ya kupata vyeti vyenu na zawadi zenu, msilale. Hii hivyo kama ni changamoto ya kuwafanya nyinyi mje na solution, Mje na majibu ya hoja mbalimbali zinazosumbua wananchi katika cyber crime in totality. Kwa hiyo baada ya maneno hayo mafupi, nitaomba sasa niwakabidhi.
Kama nilivyojitambulisha hapo awali, naitwa Henry Lubigili, ni mmoja wa washindi katika shindano la Cyber Stars lililofanyika fainali kwa mwezi wa 4 pale Chuo Kikuu Dodoma. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa waandaaji wa shindano hili TCRA, kwa sababu linatusaidia sana wanafunzi, hata wale ambao kwa hawataki kujishughulisha, wakiona tumepata kitu chochote kama consolation, na yenyewe ina motivate kushiriki na yenyewe mashindano kama haya. Vile vile nipende tu kuwashukuru watu wote ambao tulikuwa tunashirikiana nao katika kujiandaa katika mashindano haya. Hiyo.
Kwa majina naitwa Baraka Range. Ni miongoni wa washiriki walio participate katika Cyber Stars na ni miongoni wa washindi watatu. Kati ya watatu ndio tumebahatika sisi, kati ya watu 50 mimi ni mmoja wa wale washindi watatu tuliobahatika, na tumezawadiwa hapa kompyuta mpakato aina ya Dell. Napenda kushukuru TCRA kwa hii zawadi na pia kwa haya mashindano. Pia napenda kusema kwamba katika ile ahadi ambayo Mr. Boniface alitoa, napenda kuzungumzia kwamba kama chuo cha UDOM kwa ujumla tuliweza kuparticipate katika mashindano ya Afrika kuangalia usalama mtandaoni, kuangalia masuala kwamba forensic issue, wanaita masuala kuangalia kwamba vitu ambavyo vimepotea katika kompyuta, kuviretrieve vyote na kuviangalia information zote ambazo labda kompyuta yangu ina tatizo fulani, kuiangalia information za mule ndani, documents za mule ndani, kitu fulani kilitolewa muda fulani. Kwa hiyo kama hata evidence yoyote ambayo ilitokea ndani ya kompyuta ambayo ilifanyika, kuna uwezekano wa kuchukua ile kompyuta na kuweza kuidadisi, kujua je, hii kompyuta ilifanyika muda fulani, kitu fulani kilifanyika muda fulani, connectiwa na simu fulani, muda fulani kuna mafaili fulani yalifutwa, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni challenge ambayo waliandaa UN ili kutuonyesha mwongozo. Na kwa uzuri chuo kama cha UDOM tuli participate kama wanafunzi 18, na kwa ujumla Tanzania tuli participate wanafunzi 19. Lakini mmoja ni anakaa Dar, ni mtu mzima, ana kazi zake, lakini wale 18 waliobakia wote ni wanafunzi wa UDOM. Na tukabahatika kuanzia namba wa kwanza watano wote ni wa Benin, wa sita alikuwa ni South Africa, no, wa sita walikuwa ni Benin, wa saba walikuwa ni South Africa. Kuanzia 8 kushuka mpaka 16 wako wote ni Tanzania, ambao wa kwanza ndio huyo alikuwa sio mtu participate wa UDOM, lakini kuanzia wa 8, wa 9, wa 10, top 10 yote kuanzia 8, 9, wa 10 wote kwa wanafunzi wa UDOM. Na napenda sana kutoa pongezi pia kwa chuo chetu, waliweza kutupa vyeti kwa kuona kwamba Wanafunzi wetu kuna kitu ambacho wanacho. Kwa hiyo kwa hiki kitu na chenyewe kwa TCRA kutupa hii laptop, nadhani hata tukirudi vyuoni kule kwa wanafunzi ambao walikuwa wanasema hivi vitu mnafanya lakini hamna feedback yoyote ambayo inaonekana, mnafanya tu for fun, lakini kwa kiona hivi vitu najua next time ile top, ile na sasa hata top 3 mtashindwa kuchagua, wote tutakuwa na point moja, top 10 nzima itakuwa na point moja. Kwa hiyo kuna hatihati ya kuchagua top 3 ikawa shida, wote kwa muda mmoja ikajaa pale, sababu motivation itakuwa imeongezeka. Asanteni.
Kwa jina naitwa Biubwa Hassan Amer, ni mshiriki wa mashindano ya Cyber Star Competition mwaka 2020 to 2021 na ni miongoni mwa washindi wa tatu bora Tanzania. Nashukuru uongozi wa chuo kuwa pamoja nasi kuanzia mashindano hadi mwisho, pamoja na uongozi wa TCRA kuwa pamoja nasi hadi leo kutupatia zawadi hii waliotupatia, na naahidi kwamba nitaitumia vizuri hii laptop nilopatiwa leo kwa manufaa ya jamii. Na pia tunajua kama kampuni nyingi saizi wanaangalia watu ambao wako vizuri kwenye mambo ya ethical hacking. Kwa hiyo kama security professional unatakiwa ujifunze mambo tofauti tofauti kuhusu mambo ya ethical hacking. Tunajua kama unaweza ukajifunza kupitia mitandao, YouTube, online tutorial, lakini kama sisi kuna system tunaitengeneza ambayo inaitwa Cyber Challenge Hub, ambayo yani inatoa mafunzo yote kuhusu mambo ya ethical hacking, mambo ya penetrating test, yani kila kitu kinafundishwa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kuna 90% tumefikia, na tunaahidi kupitia hii kompyuta tutamalizia 100% na kuweza kufanya vizuri katika kazi yetu. Asanteni.
Utakuwa na huduma ya kutwa na bweni katika shule yetu ya Paradise Pre and Primary School. Ada kwa mwaka kwa mtoto wa boarding ni 1,500,000. Kwa mtoto wa kutwa ni 1,200,000 bila usafiri. Shule ni nzuri pamoja na sifa zote nilizowataja. Mkurugenzi ameamua atoe privilege au atoe ofa, kitu ambacho kwa shule nyingi ni ngumu kukisikia, lakini shule hii inaruhusu mzazi kulipa ada kila mwezi, kwamba kama mtoto wako ni bweni analipa 1,500,000 au ni wa kutwa analipa 1,200,000, unaruhusiwa wewe kama mzazi kwenda shuleni, inategemea na source yako ya kipato, ukajicommit na ukaomba kulipia kila mwezi. Kwa hiyo tutaigawanya ile hela ndani ya miezi mtoto anayokuwa shuleni, then tutakupa kiasi utakuwa unakilipia kila mwezi.